Moja ya makosa ambayo huwa tumekuwa tukiyafanya au wasomi wamekuwa wakiyafanya ni pamoja na nakuta kwa mfano kwenye upande wa lugha. Mtu kwa mfano anaweza kauliza kwamba hivi unaweza kumsaidia namna ya kusave namba ya mtu, alafu msomi atakapojibu anajibu hivi, no, sijawahi ku experience. Utakuwa umeelekeza kwanza, atajiuliza kwamba hivi experience ni kitu gani? Hujawahi ku experience. Atajiuliza mtu ambaye anahitaji msaada kwamba hivi amemaanisha nini? Kwanza atajiuliza kwamba au ni dharau au ni nini? Kwa kweli tuwe tunakuwa makini kwenye upande wa lugha kwamba yale mahusiano au ule mkutano ambao unao na mtu ambaye anahitaji msaada, hakikisha ongea tu ile lugha ya kawaida ikusudi mtu aweze kukuelewa, ili kusudi asiseme akiwa anajiuliza kwamba huyu mtu kamaanisha nini. Makosa mengine ambayo wasomi wamekuwa wakiyafanya au tumekuwa tukiyafanya ni pamoja na lugha kama ya utani hivi. Mtu anaweza kusema mbona unakuwa mshamba, na atakavyojibu yule ambaye umwambia kwamba unatakiwa kujizuia kusema kwamba acha ushamba, na kwa sababu ni mshamba atasema kwamba unajua sisi bwana hatujasoma na ndio maana sisi ni washamba, hatujasoma kwa sababu sisi ni washamba, ningekuwa nimesoma nisingekuwa mshamba.